Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Posh Queen. Tuko hapa na mwanadada Posh Queen. Posh Queen bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram, baada ya kuona bwana Mange Kimambi kaweza kuvujisha video zake pamoja na DJ7, na hizi video bwana, inasemekana DJ7 ndo kaenda kuziuza kwa Mange Kimambi. Na by the way, asilimia kubwa ndo iko hivyo kwamba bwana Posh Queen yeye hawezi kwenda kuziuza video zake pamoja na za ex wake kwa sababu sasa hivi yupo na Harmonize, kwa hiyo hawezi kujichafua mwenyewe hawezi kujichafua mwenyewe. Kwa hiyo maana yake watu wanasema aliyepeleka hizi video ni DJ7, ili mradi tu moyo wake upate relief, upate walau wafadhali wa maumivu ambayo kwa sasa hivi anayapitia. Kwa hiyo watu wameweza kumchana sana DJ7 na kumtukana na nini kwamba bwana sio poa na nini, unapelekaje video zako pamoja na ex wako ili mradi kumkomoa, sio poa na Harmonize hata muacha. Sasa Posh Queen bwana ameposti hapa video akiwa na Harmonize. Hii yote ni kuendelea tu kumuumiza jamaa. Unaona bwana, kumuumiza jamaa. Alafu alikuwa akisikiliza hii ngoma. Walikuwa akisikiliza hii ngoma. Anasema sio damu tu bali hata figo anatolewa. Anasema uko nyuma ishazunguka. Anasema amepitia machungu. Yale si mapenzi bali ni vitunguu. Noma kweli kweli. Noma kweli kweli. DJ anaachia video, mtoto anapost wana enjoy. Mtoto anapost video wana enjoy. Huku akiwa anacheka. Wowowo kama lote. Unaweza ukaliona huko nyuma. Yaani tumbo liko mbele, kalio liko nyuma kabisa ya siti huko. Hadi siti ya gari inakaribia kutomtosha. Usicheze na Poshi wewe. Kalio kama lote. Harmonize madude kama haya, bata mzinga kama hizi, ndo kitu anapenda ise. Kondo hivyo jamaa Harmonize kama kuchukua mwanamke wa DJ wake, mwanamke naye ana enjoy kweli kweli. Sasa ameposti hiyo video alafu nakuja kuandika tu kwamba ila baby, ila baby, ila baby wewe, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema alikuwa ana karangi kazuri wakati anamaliza chuo. Wasichana bwana ni anasema kwamba wasichana nijui ni nani, sijui ni nani, alikuwa anamaanisha hivyo. Sasa ameandika nijui ni nani anawadanganya. Yakaja akasema wanaume mnatudanganya sana ise. Yakaja akasema wa kiume wewe unaona wivu, unamwonea wivu mwanamke. Yakaja akasema kwamba sikubaliani na wewe kabisa. Hakuna mwanaume anayemlazimisha mwanamke ajichubue, ni sisi wenyewe tunakupenda kuiga wazungu. Mwanaume mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu hawezi kumruhusu mkewe afanye hivyo. Yakaja akasema kwamba wewe amini kwamba wadada wengi haswa wasiojielewa wanadanganywa na wanaume. Unafikiri kwa nini wadada wanaenda Mloganzila? Wenye hofu ya Mwenyezi Mungu wachache mno. Mwingine pia akaja akasema wanawake kama hao pia walikuwa wanayataka tu, maana kaona fulani kafanya sajali na yeye anataka afanye hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba chuo alikuwa hana pesa, sasa hivi ako na pesa, lazima awake apendeze. Na au mlitaka awe kama alivyokuwa chuo? Impossible. Pesa sabuni ya roho jamani. Akaja akasema pia kwamba tupe mrejesho wakati anamaliza chuo, mzigo nyuma pia ulikuwepo au ndo huu huo? Au ndo huo huo au sasa hivi umeongezeka? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ukipata tu hela rangi ya mwili inabadilika yenyewe. Hujaniona mimi wakati nasoma ise, nilikuwa mbaya na tisha.
Yakaja akasema tutafuteni hela wanangu. Nimeandika kwa herufi kubwa kwa msisitizo, tutafuteni pesa wanangu. Yakaja akasema sana tu mwanangu. Yakaja akasema kweli mzee baba, kwa sababu kwamba tupeane michongo tu brother, hizo bidhaa siku hizi wala hazina maajabu tena. Yakaja akasema kabisa homeboy wangu, kwa sababu kwamba kweli kaka, tutafute pesa. Yakaja akasema huwaupingwi kaka. Yakaja akasema hilo ndo la msingi, kwa sababu kwamba kweli kabisa brother. Yakaja akasema kabisa, maana hakuna pisi inaweza vimba miaka 3 bila kushuka kiwango. Si unaona Konde kama asingekuwa na pesa asingechukua kwake hii chakula. Pia akaja akasema kwamba sana tu mwanangu, kwa sababu kwamba tuzitafute tu mwanangu, na Mungu atakavyopanga itakavyokuwa pia, lakini sisemi sana, tutafuteni hela, kwa sababu kwamba hela yangu haiwezi kupotea kwa upuuzi hata siku moja. Yakaja akasema kabisa mwanangu, na kuunga mkono, kwa sababu kwamba kabisa pesa muhimu da, pesa muhimu da. Yakaja akasema wenye hela ndio wanaokojua pazuri mwanangu. Yakaja akasema mzee baba, muhimu sana kuwa na hela. Yakaja akasema kwamba live kabisa ise, kwa sababu kwamba sawa mkuu, kweli brother, kwa sababu kwamba tupe mchongo mzee, maana aliyezipoteza kazipata. Yakaja akasema kweli kabisa mdogo wangu, kwa sababu kwamba la sivyo watoto wazuri mtaishia kuwaita mashemeji. Kwa sababu kwamba DJ7 yuko wapi aise? Yakaja akasema kwamba amesema hataki atagiwe. Yakaja akasema mwanangu 7, kazi yako iliyobaki ni uungane na Misso Misondo. Yakaja akasema kwamba mwanetu anatuzalilisha, we pisi na mwachaje kizembezembe hivyo. Anazingua DJ7. Sasa bosi wake akajizolea, kaona 7 hapeleki moto vizuri. Yakaja akasema kwamba malegendi tukiangalia mdomo tunajua kila kitu.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.